Sasa wafanyabiashara mjini Kiambu wameandamana wakilalamikia maafisa wa ukaguzi wa kaunti kwa madai ya kuwakandamiza kupitia ada za leseni za biashara ambazo wanasema ni kinyume cha sheria na hazina uwiano. Sasa wadau hao wa biashara wanadai kuwa ada hizo ni za juu mno na si za kiwango sawa, ambapo baadhi hulipa kiasi fulani huku wengine katika biashara ile ile wakitozwa zaidi. Wanasema kwamba wanaposhindwa kulipa ada hizo, maafisa hao huchukua bidhaa zao na kuwasababishia hasara ambayo ni kubwa. Abraham Gadesha anaarifu kutoka mashinani hiyo ya Kiambu.
Wafanyabiashara wa aina tofauti kutoka kaunti ya Kiambu wameandamana wakilalamikia kuhangaishwa na baadhi ya maafisa wa serikali ya kaunti. Tusikize tetezi zao ni zipi.
Ile kitu imetukasirisha sana ni watu hawa, watu wa county government wa enforcement wa Kiambu wanakuja wanachukua vitu zako kwa duka ati juu hujalipa license. Hiyo wanaitanga business permit. Business permit want it to be a law, waifanye ikuwe law na tutalipa, hatujakataa tutalipa, lakini waifanye ikuwe law. Wanakuja wanabeba vitu zako kazini, wanakubebea dryer, wanabeba nguo, wanabeba anything else wanaona ya maana kwa kazi yako. Hawakupatii inventory, wanakuja wanaweka. Ukifika huku unaitishwa sijui 2,000 sijui pesa ngapi, wapatie pesa wakurudishie vitu zako.
Tulienda kotini jana na tukapewa court order na tukaambiwa watu warudishiwe vitu zao. Tuko hapa, watu wa Kanjo wamekataa kurudisha vitu za wanabiashara wa Kiambu County.
Gavana, tunakuomba uweze kutusikiliza. Sisi ndio wenye tuko na kura, sisi ndio wenye tuko na kila kitu ambayo inatumika kwa kaunti. Tuko na riba, tuko na kila kitu.
Gavana Wamatangi, sisi kama wanabiashara hatuna shida na wewe, tunasema tu virahisi venye Lenaola alisema, all county legislations only take effect when they are published in the Kenya Gazette. Hata wewe uende kwa Kenya law utafute under the county legislations pale kwa Kiambu County, hakuna sheria hata moja katika Kiambu County. Kwa nini? Zote hazijakuwa published in the Kenya Gazette, kwa hivyo zote ni rumors. Si tunaomba tu zikuwe sheria. Ukifuata sheria, sisi wananchi tutakupenda. Usipofuata sheria, sisi ndio tulikupea hiyo kazi. Ukikataa kufanya kazi, tutafanya nini? Tutakataa.
Mapendekezo ya wafanyabiashara hawa ni kwa gavana Wamatangi kuingilia kati ili kupeana suluhu ya mzozo huu. Abraham Gadesha, NTV Mashinani kutoka kaunti ya Kiambu.